Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul aiza. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ni mara nyingine tena tunaendeleza darasa zetu biidhnillah tabaraka wa taala, na leo ninakuletea maudhui mujarrabu biidhnillahi tabaraka wa taala, suratin fil Qur'ani. Kuna sura moja ndani ya Qur'ani, idha qara'taha kulla laila, kama utaisoma sura hiyo kila usiku, inapofika usiku unaisoma sura hiyo, limuddati sab'ati ayyam, kwa muda wa siku saba, sarrafa Allahu anka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuondolea ashayatin, kama una mashaitani katika kiwiliwili chako, Allah Subhanahu wa Ta'ala atayaondoa mashaitani hayo kwa kupitia sura hiyo. Lakini pia wasihiri na uchawi, wala hasad wa kulla shar, na shari yoyote ambayo ipo katika mwili wako, uchawi, hasadi na kila aina ya ubaya, Allah Subhanahu wa Ta'ala atauondoa kupitia sura hii. Nayo si nyingine bali ni Surati Hud. Surati Hud, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, ni kiboko ya uchawi, ni kiboko ya mashaitani, ni kiboko ya kila aina ya shari, hasadi na mengineyo. Namna ya kuitumia sura hii, utaandaa maji yako safi na salama, kisha kaa kitako aliyokuwa uko katika tahara, kisha isome Surati Hud. Isome Surati Hud, yani bimaana yale maji yasomee Surati Hud. Lakini ukishamaliza kuisomea, ukishamaliza kusomea maji hayo Surati Hud, maji yale utatumia kunywa. Tashar ba'd wa ta'sil ba'd, maji mengine utakunywa na mengine utakuwa unaoga kwa muda wa siku saba. Fanya hivyo ndugu yangu mpendwa mtazamaji. Ikiwa wewe una shaitani, basi utasikia habari yake. Kama una sihiri kadhalika, una hasadi, una kila aina ya shari katika kiwiliwili chako, utaona maajabu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sura hii ni sura nzito sana sana sana, itumie we mwenyewe utaona kwa idhini ya Allah tabaraka wa Ta'ala. Tusisahau kushare ili na wengine nao waweze kupata faida biidhnillahi tabaraka wa taala. Tutakuwa tumetoa sadakatin jaria, lakini pia malipo yetu tutayakuta kwa Allah tabaraka wa taala katika mizani zetu siku ya Kiyama. Wallahu alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.